Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Ebana, mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba na Azam umewatibulia UD Songo baada ya kocha wao kubadilisha aina ya mazoezi na utaratibu. Kocha wa UD Songo ambaye ni mmoja ya timu mahiri sana nchini Msumbiji kwa sasa, namzungumzia Nasiri Armando, aliwatuma watu wake kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Azam, lakini kiwango ambacho kilionyeshwa na wachezaji wa Simba kimemshtua na kumzidishia presha zaidi. Simba walivaana na UD Songo wiki mbili zilizopita kwenye mchezo wa hatua ya awali wa klabu bingwa Afrika na kumaliza kwa suluhu ya bila kufungana. Na sasa timu hizo zinarudiana Jumapili hii ya kesho kutwa, ambapo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wataonyeshana. Ebana, Simba imekuwa timu tishio kwa siku za hivi karibuni mara baada ya kufanikiwa kufika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita na kuipa Tanzania neema ya kuongezewa timu kwenye mashindano hayo. Mitandao ya Msumbiji iliripoti jana kwamba awali kocha wa timu hiyo aliamini kuwa mchezo utakuwa kama ule wa awali kule kwao, lakini baada ya kuona kiwango cha Simba ilipovaana na Azam na kuona wingi wa mashabiki amebadilisha gia. Lakini jana msemaji wa Simba Haji Manara alisisitiza kwamba wamejiandaa kuonyesha kiwango kikubwa chenye hadhi ya mabingwa kwenye mechi hiyo. Taarifa hizo zinasema kuwa alikuwa ameomba mchezo wake dhidi ya Nampula unaopigwa leo usogezwe mbele ili wapate muda mwingi wa Taarifa hizo zinasema kuwa alikuwa ameomba mchezo wake dhidi ya Nampula ambao ulikuwa upigwe usogezwe mbele ili wapate muda mwingi wa maandalizi, lakini ameamua wacheze ili aweze kuona kile ambacho wachezaji wake wamekielewa kuanzia walipobadilisha utaratibu. Timu imekuwa ikifanya mazoezi usiku na mchana. Hii ni hofu kuwa hawajui Simba watapanga mechi saa ngapi, lakini pia kocha amebadilisha mambo mengi baada ya kuona mechi ya Simba na Azam. Ameona ubora wa wachezaji wa Simba akiwemo Shiboub Sharafu, lakini pia safu ya ulinzi ilicheza vizuri sana kuliko ilivyocheza huku, hivyo tumejiandaa vyema, kilisema chanzo hicho cha habari. Ebana, hata hivyo meneja wa Simba namzungumzia Patrick Rweyemamu alipozungumza na Dream Online TV jana alisema kwa ufupi kuwa sisi tulicheza soka kulingana na programu ya mwalimu. Tunaamini kuwa tunaweza kufanya vizuri sana kwenye mchezo huo. Patrick ndicho alichokisema, lakini Simba wamepania kuwachakaza UD Songo na kumaliza mchezo huo kwa kishindo, wakilinda rekodi ya uwanja wa nyumbani kwenye mashindano hayo yenye fedha zaidi kwa ngazi ya klabu Afrika. Ndo kama hivyo, kila laheri Simba, tunaamini mtatupeperushia vyema bendera ya Tanzania. Bana, leo ni KMC wanashuka kukipiga na AC Kigali. Kesho watashuka Azam, lakini pamoja pia na Yanga kule ugenini. Timu zote tatu ziko nyumbani, lakini timu moja pekee ambao ni Yanga, wao watakuwa ugenini. Bana, shukran kwa sehemu yako. Rehema Kavishe ndo langu jina.